Salia na masuala ya mauaji ni kwamba kesi ya mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang imeanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Kibra, huku mkurugenzi wa mashtaka ya umma akisisitiza kuwa kifo chake hakikutokana na ajali, kujihudhuru wala dharura za kiafya, bali kilikuwa ni mauaji yaliyopangwa akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi. Mashahidi walieleza mahakama jinsi walivyoagizwa kufuta rekodi za CCTV katika kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi ili kuhujumu ushahidi. Mwanahabari Frida Okachi anaripoti kwa upande wa mashtaka umewasilisha picha za kamera hizo mahakamani zikitoa mwanga kuhusu yaliyotokea kabla na baada ya kifo cha Ojwang.
Vitu kwa
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameieleza mahakama kuwa ushahidi utakaowasilishwa utaonyesha kuwa Albert Ojwang aliuawa kwa makusudi akiwa rumande katika kituo cha polisi cha Central kabla ya kufanyika juhudi za kuficha kilichotokea.
Death was caused by an assault which was fatal in nature, which was well orchestrated and planned, and that he was helpless.
Kesi hiyo inakabili washukiwa sita akiwemo aliyekuwa OCS wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam, maafisa wa polisi James Mukhwana na Peter Kimani pamoja na raia watatu. Upande wa mashtaka pia uliambia mahakama ushahidi wa kitabibu utaonyesha majeraha aliyopata Ojwang yalitokana na kushambuliwa na si kujigonga ukutani kama ilivyodaiwa awali.
We shall also call experts, my lady. A pathologist who will establish that the cause of death for Albert was blunt force head injuries, neck compression, and multiple injuries sustained over his body.
Katika ushahidi wake, shahidi wa pili ambaye alikuwa fundi wa mfumo wa CCTV aliambia mahakama kuwa mnamo Juni 8 mwaka jana aliitwa katika kituo cha polisi cha Central kwa kile alichoambiwa ni ufundi wa kawaida wa mfumo wa kamera. Lakini alipofika alipewa maagizo ya kufuta rekodi za CCTV za tarehe 6 na Juni 7.
So vile sasa umeangalia DVR na umereformat, ulifanya nini?
So nililipwa.
Ulilipwa pesa ngapi na ulilipwa na nani?
Ilikuwa 3000.
Na ulilipwa na nani?
OCS.
Shahidi wa kwanza ambaye pia ndiye aliyeziweka CCTV kwenye kituo hicho akieleza mahakama jinsi alisaidia IPOA katika uchunguzi wao.
Waliniambia wamepatiwa namba na tajiri wangu na kuna kazi wanataka niwafanyie.
Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, upande wa mashtaka uliwasilisha picha nyingine za kamera za usalama zilizorekodi matukio muhimu ndani ya kituo hicho. Picha hizo zilionyesha watu wakitembea ndani ya kituo hicho katika nyakati tofauti, huku shahidi aliyefahamika kwa jina la Triple A akizitambua baadhi ya sura zilizonaswa.
It is at that point that one person came running from the last cell that I had referred before. One person came and stopped at the searching area where the other two had remained.
Kesi hii inayowakabili washukiwa sita itaendelea kwa siku zingine mbili, huku mashahidi zaidi ya 10 kutoka upande wa mashtaka wataendelea kutoa ushahidi wao dhidi ya mauaji ya Albert Ojwang ambayo mkuu wa mashtaka ametaja kuwa yalikuwa yamepangwa. Frida Okachi, NTV.